Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo naomba niwafundisheni hii njia ambayo ikawasaidieni kwa wale ambao wanahisi nyumba yao ina mitihani, hasa wamewekewa mauchawi ama wamewekewa majini wabaya ama wamewekewa misukule. Unajua kuna nyumba watu wamehama leo hawaingilike, eh? Kuna nyumba unakuta watu leo hawakai kabisa. Mtu kikaa mle watu wanaota ndoto mbaya, watu wanaota hivi. Shai kufanya hizi dawa watu wanaoshangaa. Mtu anamwambia jana nimeota nyumba yangu watu wanahama. Kila muda mwingine utashangaa ukasikia kabisa mpaka vitu vinalia pa pa pa, watu wanakimbizana. Hizi dawa zipo na dawa hizi nataka niwaelekezeni, lakini kama unaweza ukawa unazihitaji hizi dawa unaweza ukatafutiwa ukatengenezewa pasina shaka yeyote. So sawa, pasina shaka yoyote. Lakini waambieni kama wale ambao unasumbuliwa na mambo ya kichawi chawi, so sawa, mambo ya ajabu ajabu, kwanza angalia mambo mawili. Angalia upande wa familia yenu kukoje. Inawezekana unahangaika kutibu hapa, ugonjwa unakuja. Unahangaika kutoa kidudu hapa, mama wako akule. Unatakiwa ujitahidi utafute kinga za kutosha. Inshallah nimeshazifundisha nyingi na nitaendelea kufundisha njia za aina mbalimbali. Hiyo njia namba moja. Lakini njia namba mbili, ukiangalia kwenye ukoo wenu na hivi na hivi, lakini angalia watu ambao unaosubiana nao. Unajua kuna watu leo unaweza ukashangaa mtu anaweza akaja tu nyumbani kwako akakuletea tu kitu. Sasa mtu vipi? Lakini leo watu wanaona kama nikiwaambia hivi kama she vipi tusipelekane vitu. Lakini hebu angalia, unaweza ukashangaa mtu kizee kabisa au kijitu ambao hukielewi anakuletea labda chakula, anakuletea labda mzigo, usio kuletea sijui nini. Usipende tu kupokea pokea kila kitu afu ukala wengine hivi, wengine au ukaweka tu ndani. Hebu jaribu kwanza kufanya uchunguzi kuangalia yule mtu. Kwa hiyo kwanza angalia watu wenye familia yako. So sawa, utajua nini ninachomaanisha. Sasa turudi kwenye somo letu. Mtu ambaye anahisi nyumbani kwake ana uchawi ama kuna machawi wameweka watu, ama kuna misukule, ama kuna majini wabaya, ama kuna uchafu wowote ule wa kichawi au wa kishirikina, dawa hizi ninazokuelekezeni ni dawa mujarabu sana sana. Dawa ya kwanza unatakiwa utafute mavi ya tembo ama mavi ya punda. So sawa, tafuta mavi ya tembo ama mavi ya punda. Dawa ya pili, tafuta pilipili kichaa. Sasa ukiambiwa watu wa pwani wanaita pilipili kiswaswa, ni hiyo hiyo, ni pilipili kichaa, ni pilipili fulani hivi ni kali sana. So sawa, kisha nenda katafute dawa inaitwa kibiriti upele. Ni dawa moja mujarabu sana, watu wengi tunaitumia. Na ipo njano njano ifikiweke hivi inaweza kalipuka. Lakini dawa nyingine, katafute majani ya mchaichai. Tafuta majani ya mchaichai. Dawa nyingine, tafuta kivumbasi. Hichi hichi kivumbasi unachokijua wewe, kichume kwa mania yako mwenyewe unajua. Kisha tafuta kipande cha ungo, yani okota nyungo. Tafuta nyungo zile za zamani zamani zile, au ukiona nyungo watu wametumia, basi tafuta kipande chake uje ukitwange twange kile, chukua zile vitu vyako vyote, visage vizuri, weka pale. So sawa, weka. Usione uchafu tena, tena vya tembo sijui nini hapa, hii mavi jamani, inakuwa dawa. Kisha nenda kwenye ule mji ambao wewe unajua, unahisi ama unaona ama umewaza kuna uchawi, basi fanya hii kazi moja kwanza. Kama unazo dawa zako unazojua mwenyewe za kubadilisha uchawi, kwa mfano kama hii ya kina alititi, karafu maiti, hichi kifumbasi chenyewe. Kuna watu wa pwani wala kuna dawa inaitwa labda mjogaimba au mkumbanjiko. Nadhani nisitumie malugha mengi sana. Yaani dawa yoyote ile ambayo unaijua wewe hii inatumika kwenye kusafisha, au chumvi za mawe. Ni dawa ambazo zinatumika kusafisha sehemu. Chukua labda chumvi ya mawe, chukua karafu maiti, chukua kana kinanio, chukua chumvi ya mawe kwa ambao nyinyi msiojua mjogaimba ni nini au mkumbanjiko ni nini. Chukua kichumvi ya mawe kwa wingi, chukua karafu maiti, chukua harititi, chukua na hiyo kivumbasi, koroga koroga kwenye maji, mwaga ule mji wote, usiogope, yani ndani nje, mwaga mwaga, usiogope, sio kuna michawi sijui nini. Hapana, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupata wewe umeshika kivumbasi. Watu wengi wanakidharau, lakini mti mmoja mkubwa sana. Wewe angalie watu ambao unakuta wanatembea kabisa, wanatotoa vitu mitaani, lakini unashangaa wao wamebeba tu kivumbasi. Sasa ni mti mmoja mujarabu na mti mkubwa kuliko mimi na wewe ambao tunaweza tukaelewa. Jiulize, mchawi na ujanja wake wote, lakini hawezi kukatiza sehemu kwa ule mti. Nisiwaambieni sana katika hilo jambo, nisije nikakuchanganyeni.
Baada ya hapo huyu utamwaga ile eneo, kisha unachukua maji, chukua mikaa kwenye, jaza kwenye vitezo vyako kama kwenye masufuria, kwenye kila chumba, alafu funga kwa muda walau dakika 5. Choma hizi dawa hizi ambazo unga kivumbasi, unga wa mchaichai ambao unachukua majani, tengeneza unga, chukua kibiriti upele, chukua kibiriti kichaa, chukua mavi ya tembo, chukua na ule ungo kidogo, ponde ponde, tengeneza hivi vitu vyako. Tia mote wakati aliyokuwa hapo mlango umefungwa walau kwa dakika 5 au 6, so sawa eh? Walau kwa dakika 5 ama 6. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kuendelea nini? Kama dakika 5 au 6, kafungua ile milango, weka wazi na watu wote mle ndani watoke. Kwa muda wa nusu saa hakuna kitu kitachobakia. Kama utakaa karibu hivi utasikia tu kama kweli ipo. Baada ya hapo fanya njia yako mwenyewe unajua ya kinga, insha Allah kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu utapata majibu mazuri. Naam, tukienda kumalizia hili somo niwaambie, sasa hivi nimetengeneza dawa nyingi au ninaleta nikawaandalia dawa nyingi ambazo kwa kutibu haya maradhi mazito mazito. Watu wengi sasa wanafanya operation, lakini dawa zipo. Kwa mfano watu wanafanya operation ya bawasiri, wengine wanafanya operation ya mambo ya kizazi na masuala mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe hujapata kizazi mpaka leo, unaona umeenda hospitali wakakwambia sijui una uvimbe, sijui una mirija imefanya hivi, au una changamoto yoyote ile katika mfumo wa kizazi, nipigie simu nikuelekeze, dawa zipo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, tena kwa bei ya swala kabisa unaweza ukavipata. Lakini unaweza kuwa una bawasiri na dawa zipo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inawezekana una vidonda vya tumbo, ushahangaika sana, huli kitu chochote, nakupa dawa ambayo unapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na utarudi tena kula vile vitu ambavyo uliviacha kula. Afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.